Chief Kizenga, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kama unavyoona, kikubwa tuna afya njema, ndio maana tumekutana leo kwa ajili ya kujadili football.
Sawa Chief Kizenga bwana. Young Africans kwa mara nyingine mchezo wa tatu mfululizo anakosa alama mbili. Mchezo wa kwanza dhidi ya Simba Sports Club amekosa alama mbili. Mchezo dhidi ya Azam alikosa alama mbili. Lakini pia mchezo dhidi ya TRA amekosa alama mbili. Shida nini kwa Young Africans?
Kikubwa kilichokuwa mpaka muda huu kinacho mimi binafsi na sio kwa wanayanga wengine, nazungumzia mimi kama mimi. Kila nikitafakari nina mashaka sana na kocha wetu kwenye mbinu na nina wasiwasi mkubwa na huyu kocha wetu wa viungo. Kwa sababu nikianza kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club. Si dhidi ya Simba Sports Club huwezi ukakaa nyuma tu, yaani mipasi ya nyuma imekuwa mingi kuliko hata kwenda mbele. Mwisho wa picha sasa hivi kuna wachezaji wamesajiliwa Yanga wanaonekana kama vile si lolote si chochote. Hii yote ni kutokana na mbinu za kocha wetu. Sawa sawa. Haya, tunakuja dhidi ya mechi ya Azam. Mimi ni mechi pekee ambayo nilikuwa naamini tunakwenda kupata pointi 3. Mechi mpaka inakuja kuisha tuna on target moja. Haya, tukasema family lie. Mwenyezi Mungu labda hajatupangia chochote. Zidi mpaka ya TRA ya ukiangalia yule mdada mwenye mdomo, I say. Ni kitu ambacho kimeniumiza mno.
Umiza sana.
Naona mpira unaisha full time, tuna shot on target Yanga 0, shot off target mashuti yamepigwa 7. Ukiangalia mpira umemiliki mara 70%. Alafu ukiangalia 70% hiyo tumemiliki mpira huo, tunacheza mpira katikati kurudi nyuma. Hatuchezi mpira kwenda mbele. Mimi nina imani kabisa kama kocha wetu angekuwa ni mtu ambaye mwenye mbinu nzuri kabisa, basi nina imani kabisa jana tulikuwa tunaondoka na pointi 3 dhidi ya wale TRA. Lakini mpaka muda huu ninavyotazama tunakoelekea sasa hivi, yani mechi dhidi ya Mtibwa, tusipojiangalia, tusipoweka uangalizi, tunakwenda kupoteza pointi 3 kwa mara ya kwanza. Wanayanga popote mlipo, iwe Tanzania, iwe duniani, iwe mikoani, iwe wapi, tusipoamka na kupiga kelele na kuipambania timu yetu, tunakwenda kupoteza. Huo ukweli ndio uko hivyo. Na kingine naomba sana uongozi kama itawapendeza. Najua kuvunja mikataba ya makocha ni pesa nyingi na mnaingia hasara kulipa hela nyingi. Sisi binafsi tutaendelea kuhamasishana kwenye matawi, sisi kama wanachama na mashabiki tutaendelea kulipia ada zetu za wanachama na kuendelea kuwaanikiza watu wengine wajisajili kuwa wanachama, ili lengo na mazumuni mpate pesa za kuweza kuiendesha hii klabu. Ila kikubwa jamani, sasa hivi tumeingia mtumba vibwengo, tusipojitazama, tusipokuwa makini, tunakwenda kupoteana. Tuache kudekadeka kwa kusema kwamba eti bodi ya ligi na TFF wanatuonea. Wanatuonea kwa jambo gani? Hii ni timu ya mpira wa miguu. Hiki sio chama cha siasa ambayo utasimama jukwaani utaanza kuongea ongea tu. Mpira unachezwa uwanjani na unaonekana. Na mpira unaonekana hadharani, kila mmoja anaona. Ukitazama Yanga tatizo linaonekana. Na shida iliyokuwa mpaka dakika hii, majeraha ya mara kwa mara kwa wachezaji. Lazima tujitafakari. Je, huyu kocha wa viungo anawagea mazoezi aina gani hawa wachezaji wetu? Haiwezekani mzunguko wa kwanza wachezaji 10 na kuendelea wote majeruhi, alafu kinachoniuma zaidi wengine mpaka msimu ujao hawarudi. Clement Mzize alirudi hapa kati tukaambiwa mchezaji kapona vizuri na kadhalika. Ila baada ya muda asikajitolesha wapi maskini ya Mungu. Mwisho picha huyo sasa hivi upasuaji hatuna nne tena mpaka msimu ujao. Inauma. Ifike nyakati jamani tuamke. Ukiona mtu anatusumbua, ikola timu weni tu, muacheni wachukue na watu wengine. Tuko tayari kulipa hela kidogo kidogo, hata kama tutafungiwa huko usajili. Sawa, tutapambana, tutachanga changa, tutalipa haya madeni yao. Lakini kwa sasa hivi sisi hatujazoea haya maisha. Tunawaomba sana wazee wetu, pamoja na najua nyinyi baraza la wazee mna uwezo mkubwa wa kuwafikia kamati ya utendaji na kuwaambia jambo wakawasikia. Kusema ule ukweli, tunaomba sana wanayanga tuungane, tupambanie hii timu kwa hali na mali. Tunapokwenda ni pabaya, tuache kudekadeka.
Kocha ana shida gani? Maana ukiwasikiliza baadhi ya washabiki wengine na wadau wa Young Africans wanasema ugumu wa ratiba ndio unapelekea majeruhi na ugumu wa ratiba ndio unapelekea kudondosha alama kama hivi. Kwa Chief Kizinga imeenda kwa kocha kwamba hatoshi. Hatoshi vipi?
Cha kwanza kabisa, kocha wetu mimi kila nikimtazama ni muoga sana. Kwa sababu uoga wake unakuja sehemu gani? Yaani kuna wachezaji wake ambao akiwapanga au huwezi kumuona akiwaondoa hata mara moja, hata kama mchezaji huyo ameshachoka kupita kiasi. Yaani mbinu mbadala dhidi ya mpinzani Kusoma mchezo dhidi ya mpinzani, kila ukimtazama ni mtu ambaye naona kabisa uwezo wake na umeishia pale. Kwa sababu tukichukulia klabu bingwa mfano kama Shadrack Boka. Boka alikuwa umwambii kitu kuhusu yule bwana, awe afanye vizuri, awe anatoa boko, awe anafanya nini, kila mechi lazima umuone. Kwa hiyo substitution zake kila ukizitazama unaona nini za uoga, jilipue. Naweza kumzungumzia Nabi, alikuwa na uwezo wa kumuingiza hata kijana wa miaka 20, ila akimwona ana impact ya kupambana. Tumesajili wachezaji 30, leo wameumia wachezaji 10 tu au 11. Tumebakisha wachezaji wangapi? Ina maana hawa wachezaji wengine hawafai kucheza Yanga? Kwa nini tumewasajili? Afanye rotation ya kueleweka. Mimi mpaka leo hakuna mchezaji ambaye ananiuma roho kama Sure Boy na Faridi Musa. Si wao ni uwanjani. Ukisema wako majeruhi, hapana. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Mtu kama yule Kouma sio kumweka nje, labda Sure Boy asikae pale kwenye benchi. Kila tukiangalia watu waliokuwepo pale, I say muda mwingine nafsi huwa inaumaga sana. Kikubwa tunapaswa sana tuipambanie hii klabu. Inapokwenda sasa hivi tunakwenda kuchanganyikiwa. Maana hizi sare tu sasa hivi mnaona the way tunavyosakamwa, tunavyosemwa. Mimi si walaumu bodi ya ligi wala TFF. Kikubwa tupambane na hali yetu.
Kikubwa ni kupambana na hali yenu.
Tupambane na hali yetu, kuipambania timu yetu kwa hali na mali. Tusikae chini na kuamini kwamba eti hii klabu itaenda tu kwa kukaa kupiga piga kelele, kuhamasishana tu lipa ada, sijui wewe si ujiunge huku, si ufanya hivi fanya vile. Hayo kusaidia klabu yetu, itatusaidia kwenye mapato na kadhalika. Lakini wana Yanga, narudia tena hii lugha sahihi muisikilize. Tuipambanie timu yetu, iwe nje ya uwanja iwe ndani ya uwanja. Siku hizi mpira 90% unachezwa nje ya uwanja, kwenye pichi ni asilimia kadhaa sana. Na ndio maana ukiangalia wenzetu wamejaribu kuungana kwa kila namna ili kuweza kutudondosha.
Wenzenu wakina nani?
Wanajijua wenyewe huko, ambao kila mechi kwetu tukitoa sare unaona wengine, unamwona mwingine mpaka anavaa dela lake ana katika viuno yuko zake Mwanza. Mtamtafuta nani alivaa dela jana, anaanza kwenda katika viuno kama mtoto wa kike, kisa Yanga kutoa sare. Shindeni mechi zenu zote, niwahakikishie kitu kimoja, hamuwezi kuwa mabingwa abadani. Tutaenda kuchukua ubingwa huu mara ya 5 mfululizo. Mtake tutachukua, msitake tutachukua. Muda wa sasa hivi kwanza kumlilia mtu, kumlaumu mtu, wana Yanga hakuna. Tupambanie timu yetu. Huu sio muda wa kwanza kuwalaumu watu.
Kwani nafasi ya washindani wako wa karibu tukimzungumzia Simba Sports, wewe unaiona wapi pengine?
Simba Sports Club gani kiwatazama kama wataendelea na mfumo wao ule wa kila mechi kupita kumwaga mwaga madawa kwenye hizi viwanja vya watu, wajiandae kushika nafasi ya 4 mpaka ya 5 sasa hivi. Ndio tulioandalia. Huu mzunguko wa kwanza umeisha jana. Tuna pointi zetu karibu 37 na hisi kitu kama hicho. Mzunguko wa pili tutakwenda kufanya mauaji ambayo watu watokaa wayaamini. Tutakwenda kuwa na roho mbaya kuliko zile wanavyofikiria. Alafu sisi ndo wakali wa hizi kazi. Na imani kabisa wanangu mliokuwa mnapambana mwanzo mwisho, sasa hivi mmelala. Sawa. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwepo, tuendelee kuipambania hii klabu. Tunaamini kabisa tushaona shida iko wapi. Kocha wa viungo, kocha mkuu, uongozi mkuu mtaamua wenyewe. Mkiendelea kubaki nao sawa, ila kusema ule ukweli, uwezo wao umeishia pale. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwepo, wanayanga pote mlipo, tuendelee kupambana na kushirikiana kwa hali na mali.
Shukrani sana Chief.
Asante sana.